بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia na kumsalimu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, tunaendelea na darasa letu la tafsiri ya suratu Al-Fatiha. Mara ya mwisho tuliishilia katika aya iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, na leo biidhnillahi alkarim tutaisoma ihdina as-sirata al-mustaqim mpaka tutakapoishilia insha Allah ta'ala. Anasema al-Maula subhanahu wa ta'ala, ihdina as-sirata al-mustaqim, ihdina as-sirata al-mustaqim. Na kimekuja qiraa kingine katika as-sab'iyatan, ihdina as-sirata kwa sini, ihdina as-sirata kwa sini ni qiraa kama ilivyokuja kadhalika kwa zee azai, ihdina az-zirata, na vote ni lugha zilizokuwa sahihi. Ihdina as-sirata bisin kama alivyopokea Ruwais kutoka kwa Yaqub, au ihdina as-sirata kwa sadi bisadi al-khalisa. Kadhalika imekuja bizai, ihdina az-zirata. Lakini ahlul ilmi wanaonelea haitofaa mtu akasoma kisomo kilicho nje ya khati ya msahafu kwa sababu yako mambo wanawazuoni wanayachelea. Wakasema wanawazuoni kama vile al-Allama al-Uthaymeen alipokuwa akizungumzia aya ya mwisho, sirata alladhina an'amta alaihim. Kwenye alaihim zimekuja lugha nyingi pia, kuna alaihim kama ilivyo, kuna alaihum, kuna alaihimi, kuna alaihim, kuna alaihimu, sirata alladhina an'amta alaihimu au alaihum. Tumekuja hizo wamezitaja ulama. Akasema elewa kwamba kisomo ambacho hakipo kwenye msahafu, msahafu huu tulionao sisi leo hii, la tambaghi alqira'atu biha 'inda al'amma, haitofaa kusoma kwa kisomo hicho ambacho hakipo kwenye msahafu huu tulionao, kusoma hicho kisomo mbele za watu wa kawaida wasiojishughulisha na ilmu, awamu nas.
Kwa mitazamo mitatu iliyopelekea Sheikh akaonelea watu wasisome hivyo. Hoja ya kwanza aliyotumia kwamba watu wa kawaida hawa wakiona hii Qur'ani walioizoea ambayo wameiadhimisha, yani mioyo yao imejaa taadhima, mioyo yao imejaa taadhima na ihtiramu, kuiheshimu hii Qur'ani. Watakapoona hii Qur'ani mara yasomwa hivi, mara leo yasomwa hivi, leo kasoma zirata alladhina, kesho asoma an'amta alaihum, siku nyingine an'amta alaihimu, mara kadha mara kadha. Anasema tanzilu manzilatuhu anhum, daraja lake ile Qur'ani kwao litashuka. Sasa kwa kuwa ni maawam hawajui kitu, utaona sasa Qur'ani kumbe. Kwa hili linachelewa. La pili, kwamba watu hawa wa kawaida hawa watamtuhumu huyu msomaji. Likikosekana la kwanza, basi huenda likapatikana la pili, kwamba huyu msomaji aliyesoma hivi viraa hivi, zirata mara sirata mara sirata mara alaihum mara kadha, atatuhumiwa na watu wa kawaida kwamba huyu bwana hajui kusoma Qur'an, akosea mpaka kwenye Suratul Fatiha. Kwa nini? Kwa sababu amesoma mbele ya watu wa kawaida jambo wasilolijua. Kwa hiyo atabaki huyu msomaji aliyesoma haya ni gumzo la watu wa kawaida kwenye majalisi zao, kwamba jamani kuna imam kapita yule imamu ambaye hata al-Fatiha haijui, ndio katuswalisha leo. Fatiha haijui, alaihim wasema alaihum. Si maajabu jamani ya. Kwa hiyo itakuwa ni gumzo la watu kwenye vijiwe vyao na majalisi zao. Kwa hiyo atatiwa midomoni, atasemwa. Sheikh Uthaymeen anasema. La tatu na la mwisho, kwamba huyu msomaji huyu watu wa kawaida kama watamdhania dhana njema kwamba huyu jamani msomi, mjuzi, ana ilmu, kwa sababu ya kile kisomo alichokisoma, basi bado watapatikana katika hawa watu wa kawaida ambao watamuiga, naye atataka atie ufundi. Siku moja moja naye akapita naye akasoma kama alivyomsikia yule bwana. Matokeo yake sasa, kwa kuwa huyu hakusomea, kasikia tu, atakosea, atakosea na ataisoma Qur'an si kwa kisomo kilichopo kwenye msahafu, wala si kwa kisomo kile alichokisoma yule mwenyewe aliyesomea kisomo chake. Kwa hiyo yote haya matatu ni mambo ambayo Sheikh anasema aula kwa maawam watu wasifanye masala hayo. Sababu utakuta mtu kweli kamsikia tu mtu duha, naye wadhuhi, wajua kisomo gani hicho? Qiraa cha nani kutoka kwa nani? Sababu katika masharti ukijue ni qiraa cha nani kutoka kwa nani. Sisi tulichokizoea ni hichi chetu cha Hafsi an Asim, wewe hicho cha nani hujui. Wewe umemsikia mtu asoma kwenye YouTube na wewe ukahifadhi, unakuja kusoma mbele za watu, alafu unawasomea maawam wasiojua. Haya matatu ameyataja al-Allama al-Uthaymeen rahimahullah ta'ala. Anasema subhanahu wa ta'ala, ihdina as-siratal mustaqim, tuongoze Katika njia iliyonyooka. Imeondolewa hapo harfu aljarri, ihdina ila sirati ndio asli, ihdina ila sirati au ihdina lisirati, harfu aljarri imeondolewa hapo. Kwa hiyo fi'li ikaenda moja kwa moja kwenye jina. Ihdina sirata, tuongoze njia, almustaqim, iliyonyooka. Nakumbuka katika hadithi tuliyoitaja Allah akizungumzia Suratul Fatiha alisema ameigawa, qasamtu as-salata baini wa baina abdi nisfaini, nimeigawa salata kwa maana Suratul Fatiha. Katika majina yake Al-Fatiha inaitwa Suratus Salah. Kwa nini? Kwa sababu swala haiswihi bila Al-Fatiha, katika sababu ambazo wanazitaja ahlul ilm. Kwa hiyo Allah akasema kwenye ile al-hadith al-Qudusi, nimeigawa as-salata, yani Suratul Fatiha, baina yangu na mja wangu nusu mbili. Kwa hiyo Al-Fatiha ina nusu mbili. Nusu ya kwanza inamhusu Allah, nusu ya pili inamhusu mwanadamu. Ile ya Allah ni nini? Ile nusu ya Allah ni ya nini? Aba Aisar, ile nusu ya Allah ni ya nini kwenye Suratul Fatiha? Tayib, ya kwanza mpaka ya nne yahusu nini kwa Allah? Ni kumsifu Allah. Palipobakia kuanzia ihdina siratal mustaqim mpaka mwisho, maombi, mja anaomba. Tumefahamu vizuri hapo? Nataka uelewe jambo hapo. Pale ambapo imetangulia nusu ya kwanza ambayo ni nusu ya kumsifu Allah, ilipokamilika ile nusu ya kumsifu Allah, nusu inayofuata hii Allah ameiwekea uslubu wa dua na maombi. Kwa maana baada ya wewe mja kumsifu Mola wako, baada ya kumsifu Mola muombe. Msifu Mola wako kisha muombe. Ndio maana katika adabu za kuomba dua, kwanza unamsifu Allah kwa yaliyokuwa mazuri, kisha ndipo unakuja na maombi yako. Allahumma inna nas'aluka biasma'ika alhusna wa sifatika alula. Mfano, ewe Allah, tunakuomba biasma'ika alhusna, kwa majina yako yaliyo mazuri sana, wa sifatika alula, na sifa zako zilizo juu. Ushamsifu, waanza kuporomosha maombi sasa. Allahumma kadha, Allahumma kadha. Kwa hiyo Suratul Fatiha pia yatufunza adabu, miongoni mwa adabu za kuomba dua, kwamba kwanza msifu Allah. Dhahiri Ndipo pale tulisema alhamdulillahi rabbil alamin, bado hujaleta maombi hapo. Arrahmanir rahim, hakuna maombi hapo. Maliki yaumiddin, hakuna maombi hapo. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, tukuomba msaada. Ihdina sirata almustaqim, yanaanza maombi ya mja. Kwa hiyo pale ilipotangulia thana ala Allah, kumsifu Allah kwa yaliyokuwa mazuri yake, nusu inayofuata ya mja imenasibu sasa iwe ni nusu ya kumuomba yule uliyemsifia. Wanasema ulama, wa hadha akmalu ahwali saili an yamdaha mas'ulahu thumma yas'ala hajatahu.
wa hajata ikhwanihi almu'minin. Na hii ndiyo hali iliyokamilifu zaidi miongoni mwa hali za muombaji. Kwanza amsifu yule anayetaka kumuomba, kisha ndipo aombe shida zake na shida za ndugu zake waumini, kama ilivyokuja athanaa ala Allah kwenye nusu ya kwanza ya Suratul Fatiha, kisha nusu ya pili ikaja dua ihdina siratal mustaqim, li'annahu anjahu lilhaja. Uslubu huu na hali hii ndio inafanya haja ya mtu ifaulu zaidi. Wa anja'u lilijaba, na uslubu huu unafanya dua ya mtu iwe imekubaliwa zaidi, iwe na manfaa zaidi katika majibu. Na kwa mantiki hii ndiyo maana Allah tabaraka wa taala akawa amewaongoza waja wake katika hii Suratul Fatiha. Pamoja ya kwamba wanasema ulama, qad yakunu as-su'alu bil ikhbari an hali saili wa ihtiyajihi, kama ambavyo pia ombi la mja kwa Mola wake lawezekana pia likawa katika uslubu wa mja anakhabarisha tu ile hali yake na hitajio lake. Pia yawezekana dua ikawa katika uslubu huo, kwamba wataja shida yako, matatizo yako, humwambia Allah nipe kadha, nipe kadha, nipe kadha, hawajisemea tu ya Rabbi, mja wako mimi ni dhaifu. Mfano kama alivyosema Musa katika Suratul Qasas aya 24, alipo wanywesha wanyama wa wale wanawake wawili, mbuzi wao. So walikuja na wanyama wao kwa ajili ya kujua kunywa maji. Musa akawasaidia. Baada ya kuwasaidia, fasaqa lahuma thumma tawalla ila dhilli faqala rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir. Alisema maneno hayo tu, akawanywesha wale wanyama kwa niaba ya wale wanawake wawili. Fasaqa lahuma, pasi na ujira. Thumma, kisha alipomaliza kuwanywesha wanyama wale, tawalla ila dhilli, akaenda katika kivuli cha mti kwa lengo la kupata kivuli hapo. Na hii ni dalili kwamba ulikuwa ni mchana na alikuwa ana njaa Musa alayhi salam. Alipokaa chini ya ule kivuli cha ule mti akasema, rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir, ewe Mola wangu, kama kuna khairi yoyote utaielekeza kwangu mja wako, mimi naihitajia. Bas ndo kashaomba hapo, mimi naihitajia hiyo. Faqir kwa maana muhtaji, yafaa. Lakini pia huenda ukatanguliwa maombi yako na dua ikatanguliwa na kumsifu, kama tulivyoona kwenye Suratul Fatiha, kama ilivyokuja dua ya Nabii Yunus katika Suratul Anbiya aya 87, la ilaha illa anta, hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa wewe. Subhanaka, utakasifu ni wako. Inni kuntu minadh-dhalimin, hakika mimi nilikuwa ni miongoni mwa watu madhalimu. Kamsifu Mola wake kisha akataja kosa lake. Au ikawa ni kusifu tu, Hutaji tatizo lako, wasifu tu. Lakini kule kusifu kwako, yule unayemsifu anajua wewe una shida. Vile unavyomsifia anajua huyu ana tatizo, si bure. Wakatoa mfano wa mmoja katika washairi anaitwa Umayya ibn Abi Salti. Umayya ibn Abi Salt anamsifu Abdullah bin Judaan, mmoja katika wakarimu wa Makureish. Abdullah bin Judaan kwa mtoaji sana, rajulan sakhiyan, jawad, karim. Abdullah bin Judaan haendi mtu akamwomba akamrudisha. Aisha anamuuliza Mtume SAW sallam, huyu Abdullah bin Judaan na ukarimu huu alikuwa akiufanya kafa kabla yako, je, ataingia peponi huyu? Akamwambia la. Na ukarimu wake hakuwahi kusema rabbi ighfirli au rabbi ighfirli ighfirli khati'ati yawm ad-din. Hajawahi kusema kumwambia Allah maneno hayo, na ukarimu aliokuwa nao. Pale tukaambiwa Uislamu ni neema kwa aliyopata. Abdullah bin Judaan na ukarimu wake mkubwa. Kwa Umayya ibn Abi Salt alikuwa akitaka shida au akitaka jambo kwa Abdullah huyu humsifu tu, aadhkuru hajati am qad kafani hayauk inna shimataka alhayau idha athna alayka almar'u yawman kafahu min ta'arrudihi athana. Bas, aadhkuru hajati am qad kafani hayauk, nitaje shida zangu au nitoshwe mimi na haya zako? Kwani katika tabia njema ulizokuwa nazo wewe una haya. Kama atatokea mtu kukusifu siku moja tu, basi kafahu min ta'arrudhihi thana, kule kutaja sifa tu kutamtosha, pasina yeye kutaja shida zake, akusifie tu kutamtosha. Sasa huyu ni makhluk, kwamba akisifiwa anajua kwamba bwana ana shida. Vipi Allah? Ya Allah, ya khaliq as-samawati wal ard, ya fatir as-samawati, ya kadha ya kadha. Allah anaona mja wake ana matatizo na shida, anataka kutatuliwa shida zake. Kwa hiyo imekuja ihdina as-sirata al-mustaqim baada ya nusu ya kwanza ambayo ndani yake kuna athanau ala Allah, kumsifu Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ni adabu hii tunafunzwa miongoni mwa adabu za uombaji dua. Kabla ya kuomba shida zako na matatizo yako, mzungumze Allah, mtaje kwa sifa zake. Ewe mkarimu, ya Karim, ya Jawad, ya kadha, ya Allah, ya Allah, ya Dhal Arsh al-Majid, ya Fa'al lima yurid. Ihdina as-sirata al-mustaqim, ay dullana wa arshidna, tujulishe hiyo njia, tuongoze. Wawafikna ila sirati almustaqim, na tuafikishe katika hiyo njia iliyonyooka. Zote ni maana zake hizo, tulengeshe, tuongoze, tuafikishe kwa tawfiq, tuipate hiyo as-sirat almustaqim. Kisha wakatofautiana ahlul ilm, sirat mustaqim ni nini inayokusudiwa hapa? Al-Imam As-Sa'di anasema wa huwa at-tariqu al-wadih al-musil ila Allah. As-sirat al-mustaqim huwa at-tariqu al-wadih, ni njia iliyo wazi, al-musil ila Allah, inayofikisha kwa Allah, wa ila jannati, na inayofikisha kunako pepo yake. Hii ndiyo sirat al-mustaqim, kwamba njia iliyo wazi inayofikisha kwa Allah na inayofikisha kunako pepo yake.
Nayo ni nini? Anasema wa huwa ma'rifatul haqqi wal amalu bih. Nayo hiyo sirat mustaqim au hii njia ambayo ni wadhih, iko wazi, inafikisha kwa Allah na pepo yake, ni kuijua haki na kuifanyia kazi, ndiyo sirat mustaqim. Na wengine wakasema sirat mustaqim huwa alislamu, ni ule Uislamu. Na haya ameyasema Jabir radhiyallahu ta'ala anhu. Pia ameyasema Abdurrahman bin Zaid bin Aslam. Na wako waliosema sirat mustaqim ni dinullah, dini ya Allah ndiyo sirat mustaqim. Ameyasema haya mtoto wa Ali aitwaye Muhammad, maarufu anaitwa Muhammad ibn al-Hanafiya. Muhammad ibn al-Hanafiya, mtoto wa Ali kwa mke mwingine, sio kwa Fatima. Kwamba sirat mustaqim kwake yeye ni dinullah, dini ya Allah, ni dini yake subhana, alladhi la yakbalu min al-ibadi ghaira, ambayo hakubali kwa waja wake dini isiyokuwa hiyo. Na wako waliosema sirat mustaqim ni haki. Sirat mustaqim maana yake ni haki. Na haya ameyasema al-Imam Mujahid ibn Jabri rahmatullahi alayhi. Na wako waliosema sirat mustaqim ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na masahaba wake wawili Abu Bakar na Umar. Wako waliosema sirat mustaqim ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na masahaba wake wawili Abu Bakr na Umar radhiyallahu anhuma. Na hili amelisema mwanawazuoni Abul Aliya Ar-Riyahi, Abul Aliya Ar-Riyahi rahimahullah. Anasema Asim, fadhakarna dhalika lilhasan, tafsiri hii tuliyoisikia kutoka kwa Abul Aliya Ar-Riyahi tulimsimulia Hasan al-Basri kwamba sirat mustaqim imetafsiriwa kwamba ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na Abu Bakar na Umar. Anaambiwa Hasan al-Basri katika matabi'in. Faqala, akasema al-Hasan al-Basri, sadaqa Abu al-Aliya. Ikiwa Abu al-Aliya ametoa tafsiri hiyo kwamba sirat mustaqim ni nabii na masahiba wake wawili, sadaqa Abu al-Aliya, amesema kweli Abu al-Aliya, wa nasaha, na ameunasihi umma kwa tafsiri hiyo. Anasema Abu al-Fida Ibn Kathir, na tafsiri zote hizi ni sahihi na zote hizi hazipishani, ziko pamoja, kwa sababu tukisema sirat mustaqim ni Uislamu, basi atakayeufuata Uislamu kamfuata Mtume huyu sallallahu alaihi wasallam, na atakayemfuata Mtume bila shaka atakuwa amewaiga wale wawili baada yake ambaye ni Abu Bakar na Umar, na atakuwa pia ameifuata haki kwa kufanya hivyo, kwa wale waliosema sirat mustaqima ni haki. Na atakayefuata haki amefuata Uislamu, na atakayefuata Uislamu ameifuata Qur'ani, kwa wale waliosema sirat mustaqima na Qur'an. Na Qur'ani ni kitabu Allah, kitabu cha Allah, na ndiyo kamba yake madhubuti na ndiyo njia yake iliyonyooka. Fakulluha sahiha, Tafsiri zote hizi ni sahihi. Yasduqu ba'daha ba'dha, husadikishana zenyewe kwa zenyewe. Walillahi alhamdu. Haya maelezo ya Al-Hafidh Abu al-Fida Ibn Kathir. Ihdina as-sirata al-mustaqim, tuongoze kunako njia iliyonyoka. Anasema al-Imam Sa'di, wa huwa at-tariqu al-wadih, nayo ni njia iliyo wazi, al-musilu ila Allah, inayofikisha kwa Allah, wa ila jannatihi, na kunako pepo yake. Wa huwa ma'rifatu al-haqi, na sirati mustaqim ni kule kuijua haki, wal amalu bihi, na kuifanyia kazi. Fahdina ila sirat, hivyo takuomba Allah tuongoze kunako hiyo njia. Wahdina fi sirat, na tuongoze tunapokuwa kwenye hiyo njia. Angalia vitu viwili hivyo vimeingia kwenye hidayah tunaiomba kwa Allah. Ihdina sirata, tumemwomba Allah atuongoze tuipate hiyo njia. Tukishaipata tumuomba tena Allah ihdina fi sirati, tuongoze katika hiyo njia. Falhidayatu ila sirat luzum dini lislam, kuongozwa kunako njia ni kule kulazimiana na dini ya Kiislamu na kuachana na dini nyingine isiyokuwa hiyo ya Kiislamu. Walhidayatu fi sirat, na kuongozwa hapo kwenye hiyo njia, tashmalu alhidayata li jami'i tafasili ad-diniya ilman wa amala, huingia muongozo wote wa pambanuzi zote za kidini, kielimu na kimatendo. Fahadha dua, hivyo hii dua hii ihdina sirata almustaqim, anasema al-Imam Saadi, min ajma'i al-ad'iya wa anfa'iha lil'abd, ni miongoni mwa dua zilizokusanya mambo mengi. Wewe waona ni neno dogo tufupi, ihdina sirata almustaqim, lakini ndani yake dua hii imekusanya mambo mengi tena yenye manfaa na mja. Walihadha, na kwa mantiki hii, wajaba ala al-insan an yad'u Allah bihi, ndiyo maana imekuwa ni wajibu kwa mwanadamu amuombe Allah kwa dua hii, fi kulli rak'atin, katika kila rakaa, min salatihi, katika sala zake lazima amuombe Mola wake, lidaruratihi ila dhalik, kwa ulazima wake yeye kunako hayo. Haya amesema al-Imam Sa'd.